Hatuna muda mwingi lakini lazima tu address hili.
Yes. Lipi?
Hizi ni salamu ambazo tunazitoa kwa serikali. Mauaji kule Lamu yamezidi. Wakazi wa Lamu, Ateya, wanahangaika, wakazi wa Lamu hawana raha, hawana amani, wanalia, na tuko na a functioning ama functional government.
Wajua kwamba serikali lazima inasikia kilio cha watu wa Lamu, si kwamba wamelia siku moja siku mbili. Hili linajulikana, na unajua kwa sababu serikali ina intelligence information mpaka pale kijijini.
That's the point.
Lazima serikali inajua what is happening in Lamu. Unajua kuamka leo watu wawili wamewawa, kesho watu watatu wamewawa, kesho kutwa maafisa wamewawa. Kama tuliweza kwenda mpaka Somalia kwenyewe, vipi litatushinda kwenye mpaka yetu?
Inahuzunisha sana, tunao mpaka maafisa wa polisi ambao wameuawa. It is very painful. Alafu kinachoniumiza ni kwamba, Ateya, ati wale polisi wakiwa pale kunakuwa kumetulia, pindi wanapotoka tu wakazi wanavamiwa.
Ndio mashambulizi.
Kwani ina maana kwamba hawa watu hawako mbali? If wakati pale kunakuwa na forces, pale kunakuwa na udhibiti wa security, wale wanakuwa wamejificha tu kidogo, lakini wanapotoka tu wakazi wanavamiwa. Ina maana kwamba those people are still there.
Melody, kama kuna mtu huwezi danganya Kenya hii, serikali huwa ina intelligence hadi kila kijiji. Tunatumai kwamba serikali itachukua action, manake wananchi wa Lamu wanahitaji kulala usingizi, watoto wanahitaji kusoma, wakina mama wafanye biashara yao, kama ni kulima walime.
Yes, kwenda shule.
Huenda kuna mengine, lakini najua kwamba serikali ina intelligence report.
Salamu hizi za JamboKenya leo hii tunazitoa kwako Waziri wa Usalama wa Ndani Dr. Fred Matiang'i. Tunakuita kwa majina tafadhali. Daktari Fred Matiang'i, Dr. Fred Matiang'i pamoja na wote ambao wanahusika kwenye usalama hapa nchini, vitengo mbalimbali vya usalama hapa nchini, tafadhali enendeni mkawaokoe wakazi wa Lamu. Inahuzunisha sana, maisha ni magumu, watu wanataka wawe na muda wa kujitafutia japo kidogo. Kwa hiyo tafadhali tunaomba vilio hivi visitishwe, mauaji haya yasitishwe kule Lamu, maanake tuna imani na tunajua fika kwamba serikali ina uwezo huo.